Kampuni ya kuzalisha kawi ya upepo ya Lake Turkana Wind Power leo imefungua na kukabidhi rasmi serikali ya kaunti wodi jipya ya kulaza wagonjwa wa kiume katika hospitali ya rufaa ya Laisamis. Afisa wa uhusiano mwema kwenye kampuni hiyo, Job Lengoya, amesema shirika hilo limeamua kuweka zaidi kwenye masuala ya afya katika eneo bunge la Laisamis kutokana na huduma za mbali za matibabu wanazopokea wananchi wa eneo hilo. Amesema kuwa umbali na ubovu wa barabara za eneo hilo husababisha watu kuumia na hata kufa wakati mwingine. Wodi hiyo mpya iliyogharimu shilingi milioni 15.3 amesema inaweza kulaza wagonjwa 22 kwa wakati mmoja.
Wodi hii inaweza toshea watu 22, na kwa sababu tumefanya kwa umakini, tumeweka yale mitambo yote inahitajika, itaenda kuongeza nafasi ya hospitali ili kuweza kuona ya kwamba wakazi wa Laisamis wamepata mahali pazuri kwa kupokelea tiba. Lake Turkana hapa pamoja na Winds of Change, kazi yetu ni kuchangia katika kazi yetu ya county government, kuona ya kwamba county government yetu wameweza kufanya ile kazi ambayo iko katika ratiba yao na wamenufaika na si hasara kutoka Lake Turkana Wind Power.
Lengoya pia ameiomba serikali ya kaunti kuajiri wahudumu wa afya ili kutibu wagonjwa watakaosaka matibabu katika wodi hiyo. Amesema ujio wa wodi hiyo unakuja na ajira, kwani wahudumu wanane wa afya wataajiriwa.
Tutakuwa tumekubaliana sisi tujenge na wao waweze kuweka wale wanapofanya kazi na hospitali, Ministry of Health, Department of Health, County Government waweze kuweka matibabu ama madawa yale ambayo zinahitajika kuhakikisha kwamba facility hizi zinafanya kazi baina ya jamii. Siku ya leo tumesikia zikitangazwa ya kwamba hii peke yake imeweza kupeana kazi nafasi ya watu nane wale wanaanza kazi kufanya katika wodi hii. Ni ishara kwamba uwiano baina yetu itaboresha sana hali ya afya katika Marsabit County.
Kwa upande wake, naibu gavana wa kaunti ya Marsabit Solomon Ogumbo Riwe amepongeza kampuni hiyo ya Lake Turkana Wind Power kupitia mradi wa Winds of Change kwa kujitokeza na kuunga mkono serikali ya kaunti katika swala la afya bora. Wakati huo huo, ametetea jimbo akisema bajeti ya idara ya afya bado haitoshi licha ya kuwa kubwa ikilinganishwa na bajeti ya idara nyingine. Amesema sehemu kubwa ya bajeti ya wizara ya afya na ambayo ni bilioni 1.4 kutoka shilingi bilioni 1.6 hutumika kulipa mishahara.
Katika budget ya Marsabit County, wale ambao wanachukua the lion's share ya budget Marsabit County ni idara ya afya. Wanachukua 1.6 billion, na hiyo 1.6 billion, 1.4 inaenda kwa mishahara ya wafanyikazi, 1.4 inaenda mishahara, ile imebaki ni 200 million, na 200 million ikijaribu kugawa sehemu zote za facilities za county haitoshi. Moja kabisa ni drugs. Drugs ikichukua 70 imebaki ngapi? 130. Sasa tukinunua drugs mara moja, hiyo ambayo dada wetu Grace alitaja ya 70 million inabaki 20 ya budget ya drugs. Tukisema tutanunua dawa, hakuna miradi ya maendeleo tunaweza fanya.
Waziri wa Afya Grace Galmo amesema ushirikiano kati ya kampuni ya Lake Turkana Wind Power umekuja wakati mwafaka, kwani utaimarisha huduma za matibabu katika eneo bunge la Laisamis na ambalo lina visa vingi vya vifo vya kina mama na watoto. Amesema idara ya afya itazidi kushirikiana na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali ili kuinua miundombinu ya afya, haswa kwenye swala la kuzuia vifo vya kina mama wajawazito na watoto wao. Amekariri kuwa serikali itaajiri wahudumu wa afya.
But we are in the process of also opening the Moite dispensary so that at least in Moite they can access services closer. I would say it's a high percentage because most of the deaths at Marsabit County Referral Hospital are contributed by Laisamis.